Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi hii tena ya kuwepo miguuni pake kujifunza kutoka kwake. Na mimi ni fursa ya wewe unayefuatilia mahali hapa kujifunza kwa pamoja nami. Nitakuletea mfululizo kwa nafundisha kuhusiana na masuala mazima yahusuyo ibada. Lakini we kama mtu ambaye umejigundua Mungu amekuita kwenye eneo la ibada, jambo ambalo ni la kwanza unalopaswa kulifahamu na kulifanyia kazi ni lipi? Moja ya jambo ambalo nimejifunza kwenye kazi ya Mungu, kuna vitu ambavyo vinakuwa ni vya kwanza au vya lazima. Kwa kuna vitu vingine ambavyo vipo, ila kuna vitu ambavyo ni vya lazima na vitu ambavyo ni vya kwanza. Kwa leo nitakwenda kufunza pamoja na kwa habari ya kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifahamu au kukifanya kama mtu ambaye unajijua Mungu amekuita kwenye hili eneo la sifa na ibada. Ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 14 hadi wa 19, neno la Mungu linasema hivi: akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Ukishajijua kwamba Mungu amekuita kwenye ile eneo, amekuita kwenye wito wa kwenye eneo la ibada, jambo ambalo unapaswa kuanza kulifanya au kulitendea kazi ni wewe kukaa kwanza na Mungu aliyekuita. Nimeona watu wengi ambao wanasikia kabisa wito ndani yao wameitwa na Mungu, lakini kitu wanachokifanya wanaenda kufanya wito kwanza kabla hawajakaa na aliyewaita ili wajue wanapita wapi na wanafanya nini. Kwa hiyo unachopaswa kujua kama mhudumu kwenye eneo la ibada, jambo la kwanza na wito wako wa kwanza ni wewe kukaa siri na Mungu. Ni wewe kukaa na Mungu na kumuuliza ya kwamba unataka nifanye nini, nifanyeje, kwa sababu kuna cha kufanya lakini kuna namna ya kufanya. Mungu akusaidie ujue ufanyaje hicho kitu. Mimi wakati nasoma hizi habari za Musa nikuja kugundua kwamba ni wakati ambao Mungu ameshawatoa wana wa Israeli Misri, amewafikisha jangwani. Lakini Musa anamuuliza Mungu, nitafanyaje sasa? Hao watu mimi siwezi peke yangu. Mungu anamwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe. Hapo unakuja kugundua kwamba motive ya Musa haikuwa kile anachokifanya. Motive ya Musa ilikuwa ni Mungu mwenyewe aende pamoja naye kwenye kile anachokifanya. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao leo ni kweli anasikia Mungu amemuita ndani yake, hasa kwenye ile ibada, kwa sababu amejikuta tu ana kipawa, anaweza akaimba, anaweza akatoa sauti na ikatoka, lakini hajarudi kwanza kwa huyu Mungu kumuuliza Mungu kwamba ni kweli umenipa kipawa, ni kweli umeniita, lakini napaswa kuanzia wapi? Nifanye nini? Mimi niliposoma hii habari niligundua kwamba Musa anamwambia Mungu kwanza, uso wako uende pamoja nami. Uso wako uende pamoja nami. Usinichukue kutoka hapa. Kwa hiyo motive ya Musa haikuwa nchi ya ahadi ambayo alikuwa anaiona mbele yake. Motive ya Musa ilikuwa sio kupata nchi yenye manono, maziwa na asali, au yeye kuwafikisha wana wa Israeli kwenye nchi ambayo Mungu aliwakusudia, hapana. Lakini motive yake ilikuwa ni Mungu kwanza. Ndio maana anamwambia Mungu, bila wewe mimi sitaki kutoka hapa. Bila wewe mimi sitaki kuondoka kwenye ile eneo. Kwa hiyo ukijisikia wito kwenye ile eneo la ibada, jambo ambalo unapaswa kulifanya na kulizingatia ni wewe kwanza kukaa na Mungu. Make sure umekaa na Mungu. Watu wote wakuu kwenye Biblia kabla hawajaanza kutumiwa na Mungu walipelekwa jangwani kwanza. Ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Luka, unaona habari za Yesu akapelekwa, neno la Mungu linasema akaenda jangwani akafunga siku 40. Karabazobregedia mashkalabradia rabazobredia mande likatai masha likatai kazobredia maleko zote lianama. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 80 anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake. Siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji. Kabla hajaenda kufanya ule wito ambao Mungu amemuitia, Mungu alimwambia kwamba yeye ni mtu ambaye anatengeneza njia ya Bwana. In fact ni mtu ambaye alikuwa anaitengeneza njia ya Yesu. Yesu ambaye alikuwa anakuja baadaye. Kwa hiyo alikuwa ni mtangulizi wa Yesu, mtu ambaye anamtengenezea njia. Lakini pamoja na kwamba alikuwa anamtengenezea njia Masihi wa Bwana, ilimlazimu kukaa majangwani ili kwamba kule majangwani aongezeke nguvu rohoni. Nimejifunza kwamba jangwani ndipo mahali ambapo unaongezeka nguvu, lakini jangwani ndipo mahali ambapo Mungu atakuwa anakuonyesha picha ya kule unakwenda. Ukisoma kwa habari za mtumishi wa Mungu Musa, alipokuwa jangwani anachunga kondoo za baba mkwe wake ambaye ni kuhani Yethro. Kule ndo mahali ambapo Mungu anamtokea, anamwambia wewe nitatembea na wewe na ninachotaka ukawatoe watu wangu. Lakini Musa anamwambia Mungu, Kivipi? Kwa nimejifunza kwamba huko majangwani ndipo mahali ambapo tunamuuliza Mungu how, kwa namna gani. Inawezekana kuna namna ambayo wengine wanaifanya, lakini sio namna ambayo Mungu anataka uifanye kwa wakati huo. Kwa hiyo kama mhudumu wa kwenye eneo la ibada, unapaswa motive yako ya kwanza awe Mungu. Sio kwa sababu una kipawa unaweza tu kuamka asubuhi ukaimba, hapana. Unapaswa ukae chini, uende mahali pako pasiri, uanze na Bwana kwamba Bwana, ni kweli najua umeniita kwenye ile eneo, lakini napaswa kufanya nini? Kule ndipo mahali ambapo utapata full direction ya mahali unakwenda. Kuna watu wengi ambao waliishia njiani kwa sababu tu hawakuweza kukaa na Mungu ambaye amewaita, kwa sababu hawakujua njia, na walipofika barabarani wakapoteza mwelekeo na hatima zao zikaishia hapo. Ukisoma kwa habari ya mtumishi wa Mungu Daudi, kabla hajatokea kwenda kupigana na Goliath, neno la Mungu linasema alikuwa akichunga kondoo za baba yake kule nyikani. Ndo hilo ndo jangwa lenyewe, mahali ambapo alikuwa anakaa na Mungu. Huko ndipo mahali ambapo Daudi alikuwa amemfahamu Mungu kibinafsi. Hadi anatokea kwenye uwanja wa vita, anamwambia Goliath ya kwamba mimi leo Bwana atakuua mkononi mwangu nami nitakupiga. Anapata wapi ujasiri wa kusema yote? Basi ni kwa sababu ya Mungu aliyekaa naye kule. Kwa hata ujasiri wote ambao unautamani, ambao utatokea nao mbele za watu, huo ujasiri hautengenezwi na kwa sababu una kipawa tu. Huo ujasiri unatengenezwa na wewe kukaa siri na Mungu. Lakini nimejifunza pia, jangwani ni mahali ambapo Mungu anataka azichonge tabia zako. Ni mahali ambapo anataka azichonge tabia zako, akuprune, ajue ya kwamba wewe ni mwaminifu au la. Neno la Mungu linasema alipowapitisha wana wa Israeli jangwani, alikuwa anataka wajaribu ya kwamba watamchukuliaje Mungu, watamwonaje Mungu, ili wasije wakafika kule kwenye ile nchi ya ahadi wakaona ya kwamba wamefika au ni kwa nguvu zao, ni kwa uwezo wao. Kwa jangwani ni mahali ambapo utatengenezewa unyenyekevu. Mtu wa Mungu, hakuna mtu yoyote ambaye leo unamuona ni mnyenyekevu ambaye hakupita jangwani. Muulize mtu yoyote ambaye leo unamuona anafanya huduma sasa kwenye ile eneo la ibada, kama hakuwahi kupita jangwani, atakwambia niliwahi kupita jangwani, Mungu aliwahi kunipitisha na kuna mambo niliyapitia na Mungu akanisaidia kushinda. Kwa hiyo kule ndo mahali ambapo kuna aina ya unyenyekevu Mungu anautengeneza ndani ya mtu. Kuna aina ya ujasiri Mungu anautengeneza. Kuna aina ya tabia Mungu anazichonga. Kwa sababu ni kweli ni kwamba kipawa ndicho kitakupeleka juu, lakini kitakachoendelea kukalisha pale juu ni eneo la character. Lakini eneo la character ni eneo ambalo Mungu anakuchonga wewe ukiwa uko jangwani pamoja naye. Ni eneo ambalo sio rahisi sana kuchongwa ukiwa mbele za watu, hapana. Ni eneo ambalo ni wewe wawili pamoja na Mungu, mkiwa sirini, mmekaa, mnaongea, mnazungumza, Mungu anakuchonga na kurekebisha. Bwana akubariki unapoendelea kufuatilia mfululizo wa siri hizi ya kwamba ufanye nini unapojua Mungu amekuita kwenye eneo la ibada. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri, tukutane wakati ujao. Amen.